Mtazamaji, ukiwa pale nyumbani ni kwamba kijana huyu, hebu toa hii mask vizuri. Na angekuja na uniform vile alikuja Thursday. Kijana huyu ni yule alikuja hapa Thursday, alikuwa atembei. Oh my God. Baba, mtoto wako hii sasa
Anaendelea vizuri.
anaendelea vizuri.
Yeah.
How do you feel, my friend?
I feel free.
You feel free.
Yeah.
Maana ukikutana na Yesu anakuweka free. Hii kitu imekusumbua muda gani? Hiyo ya kutokutembea.
From August last year.
From August last year.
Yes.
Mgongo uchungu, utembei.
Ndio.
Lakini Thursday ukatembea.
Yes.
Leo uko sawa.
Ndio.
Hebu enda mpaka pale ukuje. Oh my God. My God. Kuja. Bwana nimekuona. Wewe wasema. Baba wewe. Nasema wewe ndiwe mwenye miujiza. Wewe wasema. Bwana nasema nimekuona siku mingi. Wewe wasema. Baba. So kijana huyo kama vile unaona katika runinga yako alikuwa hapa Thursday akivaa uniform ya shule. Ilikuwa hata kuamka kwa kiti hawezi amka. Na huyo ndio Mungu mimi ninataka tumwamini. Anayeponya free, anayeinua free, anayetakasa free. Sema amina. Nimeshukuru sana. Unajua watu wengi wakitendewa muujiza hawarudiki. Oh my God. Utasoma. Huyu jamaa atakuwa doctor. Atakuwa daktari. Unapenda masomo gani?
I want to be a doctor.
Unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Doctor or a lawyer.
Oh, doctor. Ah! So unasikia hata Kiswahili hajui. Doctor hoa lawyer. Hiyo ndio ya huko. My learned friend. Ndio nimekuambia hao ndio wajamaa wanaangalia hivi wanasema hii shamba tutachukua. Wanakoroka sheria wanasema chapter 163 stroke sijui 175 inasema hivi, unachanganyikiwa unainua mkono. My God bless you baba. Mungu amekuondolea mzigo.
Thank you.
Msimuache Mungu, simameni kwa Mungu.
Amen. Amen.
Huyu mtoto alikuwa amezunguka wapi na wapi? Ulikuwa umemzungusha wapi na wapi?
Kwa makanisa tu.
Kwa makanisa tu, lakini hajapata nafuu.
Hajapata nafuu.
Don't worry. That's why umesikia asubuhi nikisema si ati makanisa ni mbaya, inategemea ile kipawa ule mhubiri amepewa. Maandiko inasema clear. Maandiko imetutofautisha sisi wahubiri. Inasema kuna yule amepewa matendo ya miujiza, kuna yule amepewa kipawa cha unabii, kuna yule amepewa kipawa cha kuhubiri, mwingine amepewa kipawa cha kuelewa, cha understanding the spiritual. Umeelewa? So inategemea uko kwa mwalimu. Kama uko kwa mwalimu na unataka muujiza, huwezi pata because hawezi perform miracle. Umeelewa? So that's why unataka mtu atakana awe mwerevu, ajue ni nini anataka. Na ndio unaona wahubiri wale wamepewa kipawa cha miracles wako na watu wengi sana, maana kila mtu duniani anataka kamuujiza. My son, God bless you. Umtumikie Mungu maisha yako yote.
Yes.
Vile amekufanya, mtumikie Mungu maisha yako yote.
Yes.
No matter age utafika, no matter finances utapata dunia hii, no matter utakuwa learned friend ama doctor wa kupasua kichwa, make sure hata ukipasua kichwa ya mtu, pasua kwa jina la Yesu mpaka maisha yako yote.
Yes. Yes.
Kumbuka mahali Mungu amekutoa. Baba yako sasa ako karibu utoke kwa mikono yake, maana utakuwa mtu mkubwa, utaanza kujitegemea. Kumbuka siku ya Thursday na leo, na ukisahau mambo mengine ukumbuke Apostle Jeremiah alikuambia utatembea na ukatembea.
Yes.
Ni sawa sawa?
Yeah.
God bless you. Tembea. Baba, asante sana. God bless you. Tembea.